Amber Lulu shemeji 254, si ndio? Kenya Prezoo. Tuzungumzie muonekano wako jinsi ambavyo tunakuona black on black. Unazungumziaje jinsi ambavyo umevaa? Upaja umewachia wazi hivi. Noma kinoma yani.
Paja fulani amazing kwenye mtatu wake nini. Yeah.
Ndio.
Kwamba wewe
Okay, sawa, tuzungumzie muonekano kwamba jinsi ambavyo umevaa kuanzia juu mpaka chini umevaa vizuri, lakini raia wanataka wasanuke na wewe namna gani? Nani kakudisainia? Umenunua shilingi ngapi? Yale mambo ya gigi yale yatupie humo.
ukisema mambo ya Gigy tupia humu unakuwa unanichanganya kidogo, sijakuelewa. Unauliza
Kuongeza sifuri sifuri fulani mbele hivi.
na najua mtu mademu unajua. Sina haja ya kuambia. You know, ukiangalia kiatu changu mwenyewe unajua hii ni expensive shit nigga. Unajua ukiangalia dress yangu ni expensive. So nimevaa nimependeza. Ukitaka kupendeza kuvaa lazima wewe utumie hela sana. Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na shemeji. Kuna simu yote imetoka kutoka Kenya kwamba sasa nenda kwenye sherehe ya nani ya Wolper.
Yeah. Cause tangia juzi nilipopata hiyo kadi nilimwambia. Kwa hiyo anajua kama niko hapa.
Okay. Kwa hiyo angekuwa hapa Bongo tungekuja naye.
Lazima. Yeah. Why not?
Unajua yale ya kuficha ficha nini?
No. Yule ni bwana wangu. So akiwa Bongo lazima nione kila saa. Si unajua tena mambo ya nyakunyaku.
Tutoe mfano, kwa mfano Young Dee huyu hapa, Prezoo huyu hapa kwenye sherehe kama hii ya Wolper birthday, unaenda wapi?
Mimi sidii na Young Dee. Na yani ukiniambia kwamba kwanza usimfananishe mume wangu na watu wengine kwa sababu unamkosea adabu kidogo. Kwa Young Dee na Prezoo usiwaweke kabisa pamoja sababu ni watu wawili ambao hawawezi kuendana hata kidogo.
Tatu yetu hatujafuta ya mkononi au ilikuwa ya muda tu?
Ipi? Tatu gani ambayo? Yeah, kila kitu ni kwa muda tu, si unajua? Hata watu tukiwa tunashare kwa muda tu. Yeah.
Lakini hujaumia kuachana na Young Dee.
Nini?
Hujaumia kuachana na Young Dee.
So, yani kuachana naye nani yani?
Asi ulikuwa naye kimahusiano
Au sipendai kumzungumzia mtu ambaye anihusu.
kwa sababu umpendi.
Na yani si yani hapa tunapoongea mimi na wewe, yani kumwangalia mtu mwingine ambaye hahusiani na mimi hapa. So hapa unafanya interview na mimi.
Basi ngoja nafanya hivi. Young Dee bwana, kiukweli kabisa watu wamefunga yale mafaili, wamefungua mafaili mapya. Tuzungumzie kazi yako mpya haijapata ya time kama ile kazi ya mara ya kwanza. Ya mara ya kwanza ilienda, unahisi kwamba kwa sababu umefanya peke yako ndio imefeli au?
Mimi naamini kazi zangu zote zimefanya vizuri na kwa watu comment zao napata nzuri. Huu ni mtazamo wako wewe, maybe umeona hujafanya vizuri, lakini mimi naona
Tuzungumzie tu ukweli jinsi ambavyo ilivyoenda kazi ya kwanza na kazi ya pili kiuhalisia tu, wapi pameenda sana?
mimi nyimbo zangu zote naona zimeenda sana tu kama mwanzo. Ah, nini?
Sema haki ya Mungu.
Ah, mambo ya Mungu hapa tena kujaje? Kuna nyimbo.
Basi tuzungumzie kazi ambayo inayofuata. Umepanga kufanya na nani? Inatoka lini?
So kazi kwanza nina nyimbo yangu mpya ambayo sasa hivi ambayo nimeitoa audio. Nadhani kama unajua ambayo nimefanya na Ice Boy. So ndio nyimbo yangu ambayo sasa hivi nataka nifanye video sababu nilitoa audio na watu nimeona wanaipenda, watu napata yeah. Kwa hiyo wasubiri tu video yangu mpya hiyo ya Kumoyo ambayo niko na Ice Boy. Yeah.
Leo umekuja kwenye party ya mwenzako, birthday party ya mwenzako. Sijapata nafasi ya kuona party kubwa kama hii ambayo umefanya. Tunatarajia kufanya na kama tunafanya kwa namna gani na tunatumia dressing code gani? Black kama Wolper au tunabadilisha dressing code?
Sipendagi kujifananisha na watu au kufanya kitu kwa kuwa yeye mtu kafanya. Kwa mimi nitafanya nitapoweza. Kwa hiyo ikifika hiyo time na kala nitaangalia kala mimi ambayo inanipendeza na nitawaambia watu na tutafanya hivyo kama itavyokuwa. Yeah.
Au yetu tunafanya kwenye harusi ya wewe na Prezoo?
Yote yanawezekana, why not? Yeah.
Basi mwambie maneno ya mwisho Prezoo anakutazama sasa hivi, kitu gani unamwambia?
Nakupenda Baba Kendi, I love you.
Toka moyoni.
Yeah.
Poa, mimi naomba nikushukuru sana. Poa.
Harakati za Bongo. Yo.